Siri naitoa leo kwenye Jicho la Uswazi. Hemedy ni mmoja kati ya vijana wa Kitanzania walioumizwa kwenye mapenzi, ambaye mpaka leo nyimbo za Hemedy zisikilize. Hemedy anaimba heartbroken songs kwa sababu kwenye historia yake wewe utamtafuta, utamfanyia interview na utasema Jerry alisema Hemedy ni mtu ambaye ameumizwa kimapenzi na inamtesa mpaka leo.
Kuna time nilisikia kwamba Jerry na Hemedy walishawahi kupenya na demu mmoja, yani mshawahi kumpitia mwanamke mmoja wote kwa
Yeah, lakini nahisi hiyo ni nahisi huyo mwanamke ndo alitaka atufanyie hivyo. Umeona? Mimi sasa hivi huwezi kunipigia simu kaniambia eti Jerry, twende zetu mwanangu, twende zetu, kuna sehemu fulani na hivyo mwanangu kume happen, kuna watoto, yani nitakushangaa. Umeelewa? Mimi sasa hivi nimepunguza rafiki, marafiki zangu ni watu ambao wananipa michongo, wananipa dili. Hauna huko hivyo. So yeye anajiita Jesus cousin, yeye anaamini kwamba yeye anasema tu mimi naaminigi kwamba Yesu ni cousin wangu. Napenda kuambia vijana wenzangu ambao hamjaoa na umefika umri unaona kabisa unajiweza kidogo, unaweza kutafuta chakula, umeelewa, unaweza ukafanya kazi, unaweza ukamhudumia mama kidogo. Unajua hamna kitu kizuri kama kuoa, unaepukana na vitu vingi sana. So afu leo ni birthday ya mke wangu, so happy birthday baby, I love you.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, karibu kwenye time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi. Leo tunapenya mpaka kwenye chocho moja ambayo tunakutana na wanamuitaga pia super handsome Jerry wa Rhymes way back kwenye game ya Bongo Flava. Najua kuna vingi ambavyo unatamani kuvifahamu kutokea kwenye muziki wa Jerry wa Rhymes ambavyo unavifahamu na ambavyo huvifahamu pia unataka kuvifahamu, kwa sababu ni time fulani hivi ndefu hujaweza kumuona Jerry wa Rhymes. Leo Cheche ya Jicho la Uswazi tunapiga story na Jerry. Karibu sana ukaweza kufahamu kile ambacho kinahusu game ya Bongo Flava. Mimi naitwa Isco Mswazi. Karibu sana. Yes, kwenye Cheche ya Jicho la Uswazi leo tunapita kwenye chocho ya Jerry wa Rhymes.
Yeah.
Bro, mambo vipi?
Kama kawa ndugu yangu.
Poa.
Namshukuru Mungu mzee.
Mwaka jana niliona washa, nikategemea tunawasha kweli tunawasha, lakini ukapita mwaka mzima tena kimya. Kwa nini mzee wangu?
Bwana, sijui niseme ni nini, lakini I guess nilikuwa mwaka jana nilikuwa natoka huku na mia Arusha. Unajua sasa hivi naishi Arusha, lakini mara nyingi kazi zangu ziko huku. So mwaka jana mzima nilikuwa nahamia Arusha, alafu nilikuwa niko busy kufungua restaurant yangu ambayo iko Arusha, Majani Grill. Kwa hiyo I guess ile ikawa kama imechukua muda mwingi sana kwenye kazi nyingine tofauti na muziki, ndio maana ukaona ni kimya zaidi.
Kwa hiyo wale ambao wanachukulia mtu akikaa kimya kama kapotea hivi, kumbe watu wana mitikasi yao.
Hapana, unajua bana, ni sisi tuna, mimi mwenyewe nishajiwekea kwamba bana kuna muziki na maisha mengine. Kwa hiyo ikija time ya kufanya vitu vingine nafanya, ikifika time ya kufanya muziki nafanya. Yeah.
Umerudi kwenye muziki, tumeona umeachia mada ukiwa na Country Boy, ni audio imekaa kama mwezi hivi, audio inaelea, tulitegemea labda chupa, kama haupo serious nayo hivi mzee.
Baba, chupa inadondoka Jumatano na shoot, yani tuseme siku tatu baada ya leo na shoot hiyo chupa hapa hapa, then ngoma nyingine zinakuja. So chupa inakuja, yani ni lazima ni shoot chupa ya mada. Yeah.
Jerry, umekwepo kwenye mziki na ukawa msanii ambaye umefanikiwa kufanya nyimbo ambazo zimeleta fujo mtaani. Unapozungumzia mziki ni zile fujo mtaani, sio mtandaoni. Yeah, this time na time ambayo umekaa kwenye game unaisoma game unaionaje, lakini pia unaicompare vipi na mziki wenu ambao mama ntilie zile?
Sawa. Kiukweli hamna kikubwa kilichobadilika, ila ni kwamba sasa hivi tu watu wamekuwa advanced, soko limekuwa international, umeelewa? Which ni kitu kizuri sana. Sasa hivi tunaona baadhi ya wasanii wanajitahidi kupeleka muziki wetu international, kitu ambacho sisi zamani pia tulikitamani sana, lakini tukawa tunaambiwa ile bwana, wewe ukifanya muziki wa kizunguzungu sana mwanangu utoboi hizo hizo ngoma za hao, umeelewa? Kumbe mwisho wa siku sasa hivi watu wameona international ndo kuna hela. Kwa hiyo I'm happy kwamba sasa hivi watu wamerudi kwamba wanataka kufanya muziki ambao sisi tulishajaribugi kufanya, tukaonekana labda hawa mabisho wanataka kufanya hizi, ndio maana tukaja na mama ntilie. Umeona? Lakini sasa I'm happy sasa hivi kwamba wanafanya muziki ambao mimi nilitakaga kufanya kipindi ambacho naanza muziki. Yeah.
Jerry wa Rhymes, ni kwa nini hatuoni tena Offside Trick kwenye mziki na hatumuoni Jerry labda akiwa na AT, Jerry akiwa na Real Ghetto?
Kiukweli ninaona ni mishe tu ambazo zimeingia katikati, kila mtu ana maisha yake, watu wana familia, umeelewa? So Offside Trick sisi tulikuwa tuko wote Uswazi chini ya Adam Juma.
Kwa hiyo kuna muda kundi lilivunjika. Pale ndo kila mtu akawa anajigawa, anafanya mambo yake. Offside Trick wakawa anafanya muziki wao, mishe zao, AT akawa anafanya na mimi nikawa nafanya issue zangu mwenyewe. Kwa hiyo I guess ni baada ya lebo yetu kuvunjika ndo kila mtu akajigawa, akawa anafanya mishe zake. Yeah.
GerryWarhymes na Hemedy PhD. Ushikaji kama hivi ni ushikaji ambao tofauti hata na washikaji zako uliosoma nao shule, yani msingi, sekondari. Ushikaji na ile chemistry na ile damu ya Jerry na Hemedy PhD. Binafsi unakumbuka kitu gani ambacho kilikutanisha ushikaji wenu na ukaiva kweli?
Sisi kilichotukutanisha kwanza ilikuwa ni sisi wote watoto wa Tanga, tumesomea Tanga, japo so makabila ya Tanga ila tumekulia Tanga, yani elimu yetu ya sekondari msingi tumepata Tanga. So ushikaji wetu sisi ulianzia Tanga, tulikuwa tunasoma shule ambazo ziko karibu, yani Ekenford na Old Tanga, watu wa Tanga wanajua. Kwa hiyo unajua ile unakutana na mshikaji unajua kabisa, huyu jamaa mbona Mnyamwezi kama mimi, umchizi mbona ana vitu, yani unaona kabisa hapo kuna bondi, kuna nature ya ushikaji. Ndio hapo tulipoanzia tokea 2006 sisi ni washikaji mpaka leo. Kwa hiyo hesabu miaka mingapi mpaka leo, umri wa mtoto ambaye sasa hivi kabalee.
Pengine ushikaji wenu sasa unaendana pia na zile tabia na zile fujo za Hemedy.
Hakuna, yani unajua kuna kipindi ambacho like kuna ile foolish age ile, unajua sisi tumekutana wote tulikuwa tuko teenagers mpaka tumefika 20s, mpaka sasa hivi tuko 30s, umeelewa? Kwa hiyo ni kuna kipindi cha kufanya ujinga tulifanya, kuna kipindi kimefika sasa hivi sasa we are serious. Kama mimi nimeoa, Hemedy naye unamuona yuko focus kwenye ma series, kwenye manini, mauhuru, ma series kibao, unamuona kwamba unaona sasa hivi ni watu ambao tuko serious na maisha, tumefocus. Lakini kipindi kile ambacho tulikuwa tuna kipindi cha foolish age, tulitumia foolish age yetu vizuri. Yeah.
Kwenye full yenu hapo hapo. Kuna time nilisikia kwamba Jerry na Hemedy walishawahi kupenya na demu mmoja. Yaani mshawahi kumpitia mwanamke mmoja wote kwa pamoja.
Yeah, lakini nahisi hiyo ni nahisi huyo mwanamke ndo alitaka atufanyie hivyo. Umeona, alijua labda sisi urafiki wetu utavunjika nini. Yeah, ni kweli kuna mwanamke mmoja alitembea na mimi akaenda akatembea pia na Hemedy, lakini yote alikuwa anajua kwamba maybe anaweza kusababisha sisi tugombane, na kweli tuligombana almost mwaka mzima tulichuniana. Nakumbuka ilikuwa kama kwenye 2015 hivi tulichunianaga sana, karibia mwaka mzima, lakini baadaye tukajijua kwamba we are brothers, then mpaka leo mzee we are here.
Hiki kitu nikikumbuka baada ya kuona post ya Hemedy kumwishi birthday mama watoto wako, akaandika happy birthday mke wetu.
Yeah, unajua yule ni mke wetu. Hemedy mimi ni kaka yangu, kwa hiyo ana uwezo wa kumuita mke wake, mke wangu mke wake, ile kiutamaduni wetu, umeelewa? So afu leo ni birthday ya mke wangu, so happy birthday baby, I love you. Yeah.
GerryWarhymes, umeingia kwenye maisha ya ndoa brother, lakini time ambayo umeingia kwenye maisha ya ndoa ni time ambayo tuliona pia ulibadili dini, ukatoka kwenye Kristo na kuingia kwenye Uislamu.
Yeah, ni kweli.
Comment za Watanzania, fujo za Watanzania, wakiona kitu kama hichi wanasema kwamba umefuata mapenzi, kuna kitu umekifuata kwa mwanamke na sio imani. Kitu hasa kilichomfanya Jerry akabadili dini pengine ni
Kiukweli ni mimi mwenyewe tu niliamua. Mimi mwanangu naweza kusema mimi babangu ni Muislamu, mamangu ni Mkristo. Lakini nimelelewa na mama since na miaka 3 mpaka najielewa, mpaka nakuwa mtu mzima, mpaka naanza kujitegemea, nimelelewa na mama yani. Sikuwahi kupataga mapenzi ya baba. Lakini nilipomalizaga form 4 niliendaga kumuona baba yangu yani after kama miaka 17 mingapi iliyopita ndo nikaenda kuonana na baba yangu. Baba yangu akaniambia, bwana unajua wewe ni Muislamu, wewe unaitwa Ali, unajua zile. Like akana ananiambia, lakini since kwa sababu nilikuwa niko karibu na mama, unajua zile. Lakini the more nilivyokuwa nakuwa mtu mzima, like ninavyojua maisha, ninavyomjua Mungu, unajua sisi tukizaliwa tunaambiwa bwana wewe ni Mkristo Muislamu, lakini the more unavyokuwa imani yako unaijua ni ipi. So mimi niliamua tu kuwa Muislamu kwanza kwa maamuzi yangu mwenyewe, mimi mwenyewe bila kushurutishwa. Ndio maana nilibadili dini kabla ya kuoa. Na kitu kingine pia niliona tu kwa sababu mzee wangu alikuwa kafariki na mama yangu mimi amefariki, nikaona tu ngoja niende upande wa mzee. Unajua bwana, unaweza kuna blessing fulani unaweza ukazipata kwenye maisha, umeelewa? Since mzee alikuwa anakitaka, alikuwa anataka kuwa mimi niwe Muislamu, nikaona tu bwana, msho wangu kafariki, nishakuwa mtu mzima, ngoja niende upande wa baba. Yeah.
Hemedy PhD ni moja kati ya mtu ambaye alifurahia sana hiyo situation, aliposti pia na kuonyesha mapenzi yake ya kufurahishwa. Lakini this time around tunaona pia Hemedy kama vile naye kabadili dini, katoka kwenye Uislamu kaingia kwenye Ukristo.
Hakuna labda.
Kwenye Instagram yake ukifuatilia posti zake ameedit bio yake Jesus Can, lakini pia kuna eleni fulani hivi ya msalaba anaivaa.
Jesus can. Ya msalaba na Hemedy, unajua bana, Hemedy ni Hemedy bana. Mnamjua yule jamaa yani. Mimi siwezi, mnamjua ukichaa wake yule. Hemedy ni mtu ambaye anaweza akatwist akafanya kitu chochote anachojisikia. Hemedy anajiita Jesus cousin kwa sababu yeye anaamini, kwa sababu unajua Yesu mwenyewe Waislamu wanamheshimu pia, eh? Tunamheshimu, so wanamheshimu, tunamheshimu Nabii Isa kama sikosei, umeona eh? So yeye anajiita Jesus cousin, yeye anaamini kwamba yeye anasema tu mimi naaminigi kwamba Yesu ni cousin wangu. Umeelewa? Kwa hiyo kuvaa msalaba like kujiita Jesus cousin sio kwamba yeye amebadilisha dini, ila tu ni mtu tu ana appreciate kwa sababu Mungu ni huyo huyo, umeelewa eh? Hamna Mungu wa Waislamu, hakuna Mungu wa Kristo, Mungu ni mmoja tu, ndio huyo huyo ambaye tunamwabudu watu wote. Umeelewa eh? Kwa hiyo dini ni imani yako tu, lakini Hemedy still ni Muislamu. Yeah.
Brother Gerrywarhymes, leo ni birthday ya baby mama wako, kutokea kwenye mapenzi, mahusiano ya kawaida mpaka kwenye ndoa. Neno moja kwa vijana wote ambao wanawachezea watoto wa kike na wanawapoteza kama wanawaharibia hivi malengo yao.
Nachopenda kuambia vijana wenzangu ambao hamjaoa na umefika umri unaona kabisa unajiweza kidogo, unaweza kutafuta chakula, umenelewa, unaweza ukafanya kazi, unaweza ukamhudumia mama kidogo. Unajua hamna kitu kizuri kama kuoa, unaepukana na vitu vingi sana. Sisi maisha ya vijana tunaamini tena tu, wengine wasanii wanadanganyana, ukioa ndo unapotea kwenye game. Hakuna kitu kama hicho. Angalia mbele, Wanyamwezi wameoa, wakina Steph Curry wameoa, wasanii kibao wameoa, wakina wasanii kibao wanawake zao, lakini maintain ya status zao iko pale pale, umeelewa? Kwa hiyo ukioa unabadilisha maisha yako. Cha kwanza kama kijana unakuwa unajua kubudget, unajua kabisa unakuwa responsible. Kuna maisha fulani utayaacha ambayo pia hayana faida mwisho wa siku. Umeona? Mimi sasa hivi huwezi kunipigia simu kaniambia eti Jerry, twende zetu mwanangu, twende zetu kuna sehemu fulani na hivi mwanangu kume happen, kuna watoto, yani nitakushangaa. Umeelewa? Mimi sasa hivi nimepunguza rafiki, marafiki zangu ni watu ambao wananipa michongo, wananipa dili. Hauna wao huko hivyo, jikate. Yani sina rafiki ukaa naye eti tukakae tunywe pombe tufanye nini. Marafiki zangu ni wale wale ambao wananipa michongo, wananipa issue, wananipa channel. Zaidi ya hapo sina, na hiyo ni faida baada ya kuipata, baada ya kuoa. Umeelewa mzee? Kwa hiyo vijana wenzangu, oeni.
Na Hemedy PhD sasa kuna vitu pia unamwambia kwamba mzee wangu huko hebu toka tuache.
Hemedy mwanangu hajaoa, lakini nahisi na yeye ataoa. Lakini Hemedy ni mtu ambaye hata ukifuatilia nyimbo zake, Hemedy ameumizwa sana kimapenzi. Nakwambia hii siri naitoa leo kwenye Jicholauswazi. Hemedy ni mmoja kati ya vijana wa Kitanzania walioumizwa kwenye mapenzi, ambaye mpaka leo nyimbo za Hemedy zisikilize. Hemedy anaimba heartbroken songs kwa sababu kwenye historia yake, wewe utamtafuta, utamfanyia interview na utasema Jerry alisema. Hemedy ni mtu ambaye ameumizwa kimapenzi na inamtesa mpaka leo, lakini anaficha kwenye nyuso za kwenye media, anaficha kwenye nini, anajifanya. Lakini jiulize kwa nini Hemedy kila nyimbo yake analalamika kaumizwa. Hemedy ameumizwa sana na mwanamke ambaye alimpenda, alafu Hemedy akazengua, mama akamwacha. Nzuri sana bwana. Cha kwanza nitaanza na Papi Nation. Kama Papi Nation, mimi na Hemedy tunatoa EP ya nyimbo 5 za pamoja, ambazo kuna nyimbo nimetoka kuichukua leo studio, tunaiangusha wiki hii, inaitwa We Are Done, na kuna nyimbo nyingine zinakuja nyingi kali. Umeona mada na shoot video, na pia na nyimbo nyingine na tutafanya na wasanii wengine. Kwa hiyo sasa hivi wawe tayari kwa mimi na Hemedy na mimi pia. Yeah.
We are done. Chochote kile ambacho unataka ufunge nao mafansi wako, kama utawaimbia kidogo itakuwa poa sana.
Yo yo bwana, anakwambia mada, mada toka tujuane haujawahi kunichoma, Dokta wa raha zangu we, nikikuona napona, yo my pretty girl, uko nyuma ulivyoshona. Mada bana, hiyo ni mada, ngoma ambayo video inakuja. Mashabiki zangu, I'm back. So kaeni tayari kwa ngoma kali, kaeni tayari kwa vitu vingi sana. Najua watu wengi wamenimiss kwenye mziki, but your boy is back. Holla at your boy.
Yes, I hope umeenjoy sana kile ambacho umekifahamu kutoka kwa Gerrywarhymes. This time around kuna project inaitwa Mada akiwa na Country Boy, ametuambia Jumatano jamani tusubiri chupa linakuja, lakini pia EP ya ngoma 5 ambazo pia Papi Nation akiwa na mtu mzima Hemed amesema zita drop. Najua utakuwa umemiss vitu vingi kutoka kwa Gerrywarhymes, au sio? Time nyingine ya Cheche ya Jicholauswazi utaweza kufahamu kile kingine ambacho kinahusu muziki wa brother wa kuitwa Jerry.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.